Kuongoza operesheni dhidi ya majangili katika kaunti sita zilizoratibiwa kuwa hatari. Wito wao ukijiri baada ya mashambulizi kuendelea kushuhudiwa licha ya kuwepo kwa operesheni inayoongozwa na idara ya polisi katika maeneo hayo. Haya yanajiri huku wakazi wa kaunti ya Samburu wakiandamana kulalamikia utovu wa usalama katika maeneo yao, kama anavyotuarifu Hassan Mugambi.
Zaidi ya wabunge na maseneta 20 kutoka jamii za wafugaji na maeneo yanayoshuhudia mashambulizi ya mara kwa mara sasa wanatoa wito kwa Rais William Ruto kuwakabidhi usukani wanajeshi wa KDF kunakoendelea operesheni inayoongozwa na polisi dhidi ya majangili.
It is now the time to deploy the military to take lead in that operation going on in North Rift under Article 241 3C.
Mr. President, it is no longer business as usual. As Parliament, we are ready to pass that approval of allowing you to deploy military as soon as even tomorrow to allow those region schools to be reopened and the other region infrastructure and many other issues.
Kulingana na katiba, wanajeshi wa KDF wanaweza kutumwa katika eneo lililokosa amani humu nchini baada ya hatua hiyo kuidhinishwa na bunge la kitaifa.
No community will have any reason whatsoever to have arms in the pretext of protecting themselves from external aggression. The work of protecting Kenya citizens from external aggression is the work of the military. It is well cut out in the constitution.
Kwingineko katika eneo la Losuk huko Malaso, kaunti ya Samburu, tunakutana na Samuel Leputukua ambaye ni mfugaji akiwapakia mifugo yake kwenye lori hili tayari kuwahamisha katika kaunti jirani na salama.
Jana asubuhi ng'ombe yangu ilichukuliwa njao mbili na mbuzi nne, watoto ya mbuzi nne. Sasa nimesikia uchungu, sasa mimi natoroka, natorosha hii ng'ombe ambaye nimebakishiwa.
Anasema kuwa kila muda unapoyoyoma ndivyo anavyozidi kuhisi usalama wake na mifugo wake unatishiwa na majambazi. Sio mbali na hapa, hali ni kama hii. Wakazi wakiongozwa na viongozi wa kidini wanaandamana wakilalamikia mashambulizi ya mara kwa mara yanayosababisha maafa na hasara kwa wafugaji.
Watu hapa hawalali, watu hawatulii, watu wetu wameisha. Hata ninapoongea sasa hivi, mzee mmoja kutoka Lolmolok anasikwa leo Mr. Losenge.
Sisi tukiwa wamama tumeshoka, kwa sababu sisi tunatafutia watoto wetu na watoto wetu wanauliwa hapo kwa maboma zetu.
Wakazi hao sasa wakisalia na matumaini kuwa wito wao utasikika na hatua zaidi ya doria za wanajeshi na maafisa wa polisi zitafanyika ili amani irejee katika eneo lao. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.